Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.
Baadhi ya wasanii na watu maarufu mbalimbali wamejitokeza kutia nia ya kugombea katika nafasi za ubunge kwenye majimbo mbalimbali nchini Tanzania. Kwa nyakati tofauti, baadhi ya mastaa hao wamejitokeza katika ofisi za vyama vya siasa ili kuchukua fomu za kujaribu nafasi zao katika kuwakilisha vyama hivyo husika kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka 2020. Baadhi ya mastaa ambao wamejitokeza mpaka kufikia hivi sasa ni pamoja na Steve Nyerere ambaye huyo ni wa Bongo Movie, Mwijaku, MC Pilipili, Zamaradi Mketema, Keisha Wakazi, Sister Fei na wengineo kibao kibao. Maoni yako ni muhimu sana kuhusiana na hicho hapo, lakini pia kuna watu ambao tayari wapo kwenye uongozi na wao pia walijitokeza katika kugombea nia hizo ambazo ni tofauti tofauti katika kutaka kufanikisha kile ambacho wanakiamini. Mmojawapo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda ambaye yeye ametangaza nia yake ya kugombea katika jimbo la Kigamboni huko ili aweze kuwaongoza wananchi vizuri sana. Ametangaza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paulo Makonda amechukua rasmi fomu ya maombi ya kuiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya ubunge wa jimbo la Kigamboni kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2020 Oktoba, yani 2020. Pia meneja na kiongozi wa lebo kubwa nchini Tanzania na barani Afrika, yani WCB Wasafi, Hamisi Shaban Taletale ama Babu Tale almaarufu, amechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kuiwakilisha ama kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM kwenye nafasi ya ubunge ya jimbo la Morogoro Vijijini Kusini Mashariki katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka 2020. Wewe maoni yako ni muhimu sana kutokana na hicho. Lakini pia Miss Tanzania 2014 ambaye alikuwa anajulikana ama anajulikana kwa jina la Lilian Kamazima, yeye amechukua fomu ya kuweza kuwania ama kutoa nia yake ya kugombea viti maalum katika jimbo la Arusha mjini. Apart from that, kuna mzalishaji ama mtu ambaye anafanya vizuri sana katika muziki anayejulikana kwa jina la Master J, akiwa ni producer mkali sana, naye pia amechukua fomu ya kuwakilisha ama kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Rombo huko mkoani Kilimanjaro. So ni watu wengi sana. Steve Nyerere, Mwijaku, da kweli. E bana, wacha tusubiri tuone ni nini kita happen. Sijui Jokate vipi kumeendaje akuweza kutia nia, lakini pia Babu Tale ukiangalia ni watu wengi kutoka pale Wasafi wameweza kumpigia upatu, wamemuombea sana kura, akiwemo mwenyewe anayesimamiwa Diamondplatnumz ameweza kuposti Babu Tale pale akiwa anachukua fomu ya kuwania ubunge katika jimbo hilo, ambapo Diamondplatnumz ameandika message yake katika ukurasa wa Instagram akisema, akimtagi Babu Tale, sina mashaka juu ya uongozi wako kwa sababu naamini kama uliweza kuniongoza mimi, Wasafi na wasanii mbalimbali waliotutangulia na wote kufanya vyema tena kwa kiwango kikubwa, basi naamini kupitia wewe Morogoro Vijijini Kusini Mashariki itakuwa salama mikononi mwako, nami pamoja na familia nzima ya Wasafi tuko nyuma yako kuhakikisha kuwa tunakusaidia kwa hali na mali kuleta maendeleo Morogoro Vijijini Kusini Mashariki, na kwa pamoja kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuijenga Tanzania ya sasa. So hivyo wewe kwa maoni yako naamini kabisa kupitia hapa basi unaweza kweli ukatupia komenti yako, kwa sababu kile kinachoonekana ni kweli watu wameamua kutia nia kweli ya kutaka kugombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. So hivyo Tanzania kuna Dr. Joseph Magufuli, lakini kwa upande wa Zanzibar kuna Hussein Ali Mwinyi ambaye ni mgombea urais Zanzibar aliyepitishwa na halmashauri ya CCM Taifa. Maoni yako muhimu sana, wewe ndiyo jambo la msingi kupitia hapa Special4u TV. Usisahau kucomment, kushare, kulike na kuambia wenzako. Home of Trends ndo sisi bana.